Narok hoye! Enda suba bogi. Meisisi Olaitoriani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa salamu ya mkono watu wa Narok, nione salamu ya mkono. Narok itabadilisha kwa mambo ya mipango ya miradi na maendeleo ya sehemu hii. Tujenge affordable housing, tujenge market hapa, tujenge barabara, tujenge airport, tuhakikisha kwamba tunashughulika na wakulima wetu, tuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. That is how we are going to change our country.
Tuko na mambo mengi ambayo leo tumefanya. Tumefungua soko mbili pale Narok East, tumefungua campus wetu ya KMTC hapa Narok, tumeenda pale kwa Hide and Skin Factory, na leo tuko hapa kwa hii uwanja.
Umesikia mambo ya airport ambayo rais ameanza, amezindua ujenzi wake jana na itakamilika kwa muda wa mwaka mmoja. Watalii wafike hapa, vijana wetu wapate kazi, tuweke pesa mikononi ama mifukoni mwa wananchi.
Manufacturing is one of the key products and programs that we are undertaking as an administration to make sure that we add value to locally available products.
When the new government came into power in 2022, wakatupatia hela ya kufanya expansion. Originally and by design, kiwanda hiki kilikuwa kinatoa ngozi 1.2 million square feet of finished leather a year. So the expansion ambayo imefanyika sasa, na mtaona kwa hizi madrums kubwa kubwa itapeleka hiyo ngozi to double around 2.4 million square feet of finished leather a year. Saa hii tuko na drums 16 na capacity ya hizi drums zingine ni kubwa kuliko ile ilikuwa hapa. Now the capacity ile tulikuwa nayo 1.2 million, we have doubled it now to 2.4 million square feet of finished leather every year.
Hapa mimi ni senior operator, machine operator ya in buffing machine. Kwa hiyo machine inaitwa buffing machine, eh? Na hiyo buffing sio ile mna buff gari, hiyo ni buffing smooth leathers. Na wakati nafanya buffing, huwa wakati nimefanya buffing iko tofauti ya ngozi ambayo haijafanyiwa buffing, because ile imefanyiwa buffing rangi ina penetrate vizuri kuliko ile haijafanyiwa buffing. Kabla hawajafanya grading ya hizo machine, hizo ngozi niliwahi kufanya kama 600 pieces hivi, na saa hii tuko na mashini za kila aina, naweza kufanya hata 2000 per day. Naona ni kitu mzuri kwa sababu pia inasaidia na inarahisisha kazi, inakuwa ya haraka haraka, bila kupoteza wakati.
Na hii machine inaitwa setting, na the main function of the setting machine ni kui remove water kwa ngozi and also to make it smooth and flatten. There before haikuwa inatoa ngozi mingi. Sasa venye sasa hii old one, new one zimekuja, so ina make production iende speed na ina increase materials ziwe mob. Before I was just handling like around more than 1,000 pieces, but now with the new one I can make it to even more than 2,000 pieces per day.
Ngozi ni mali. Si nimeona hapa imeandikwa ngozi ni mali. Sasa tumeweka pesa ya serikali katika hii tannery. Tumeweka tannery ingine kule Mlolongo pale at the river. Hizi mbili tumeweka pesa ya serikali ndio tuhakikishe ya kwamba mifugo yetu inakuwa ni mali kwa wafugaji na wakulima.
At Ensda Footwear, after we've got leather from our tannery, we make all the way from designing to complete shoes.
that you can comfortably wear as you go. Hizi machines ni mojawapo ambazo tumezipokea muda sio mrefu kuanzia saa hii, na zimeweza kutusaidia pakubwa kwa kuongeza production on daily basis, na pia efficiency imesaidia pakubwa sana also on saving the cost of material na kila kitu wakati tunatengeneza viatu hapa ndani. Kabla tujapata hizi machines tulikuwa na uwezo wa kutengeneza viatu 30 kwa siku, lakini efficiency yake ime increase to 150 pairs in a day.
Mimi najua ya kwamba wamama wetu hapa Narok ni wamama wa ushanga, na tumetoa pesa ya serikali milioni 114 tujenge hapa Ushanga Hub, mahali kina mama watatengeneza ushanga, watauza ishanga, biashara itaendelea hapa, watalii watasimama hapa, ndio pesa ipatikane, wamama wetu waweke pesa kwa mfuko jameni.
Sekenani Mall is the place that has been marked so that the women who are doing the beadwork can be able to sell their wares. Because what used to happen initially is that the women used to follow the buses, I mean the vehicles that are used by the tourists, with the babies on their backs. So they would run, and sometimes the tourists don't open the windows, and so these women would not be able to sell their wares. The other thing that used to happen, or has been happening, is that sometimes during the rainy season, the women are running around with the babies, they are being rained on, and they are not able to sell their wares in dignity.
Imeanza shanga mtoto mdogo. Hapa Sekenani hapana lima na hakuna nini ingine, iko shanga tu nauzia mzungu. Lakini shanga imesaidia mama, imesoma mtoto, ametafuta chakula ya shanga, hata ingine imenunua shamba, shauri ametengeneza shanga. Lakini rais yangu ameitwa Ruto amesema pamoja na Ntutu, pamoja na Rebecca, imekuja ametengenezea mimi iko pahali ya shanga, pahali ya Sekenani Maasai Mara, Sekenani. Na mimi amependa kabisa rais, naambia asanti na pahali ya shanga ya kina mama, si ya Sekenani peke yake.
The Sekenani Ushanga Mall will create a lot of employment, especially to the youth in this area, because first of all, at the construction stage, which is currently happening, there's a lot of youth who live in this area. All youths want pesa mfukoni. And once that is done and the mall is ready, the youths will still have jobs in this particular mall, the Ushanga Hub at the Sekenani Gate. The women will also make their ends meet, because at the end of the day, what they want to do is make a livelihood. The people who work in the mall, in the Sekenani Gate Mall, will also make a living, because at the end of the day, there'll be a restaurant, there'll be toilets, there'll be management that is needed in the mall. So definitely, it's going to create a lot of employment for the women and the people of Narok County.
Imekuwa mzuri hii nyumba. Hii anatengeneza hii shanga ya sungu anakuja anauzia. Ama na hii shanga anafaidika sana. Anasoma mtoto, anaenda shule, hakuna shamba. Iko shamba tu ya shanga. Imekuwa mzuri, anakuja anatengeneza hii nyumba. Amefurahi sana. Yanasaidia hii mvua anakuja anaenda anakaa. Anatengeneza nini shanga, anaenda anauza.
Hii nyumba nimetengeneza, nimesema asante. Ama nitapata hiyo nyumba, ama wazungu taingia tanunua hiyo vitu, tauzia, tapata chakula, nitapata pesa kusoma watoto. Nashukuru Rais.
Tulimwambia mama mboga na wale wafanyabiashara wadogo wadogo, tutawatoa pale kwa matope, pale kwa vumbi, pale kwa jua, pale kwa mvua, tuwapandishe bottom up, wafike hapa kwa hii soko mpya hapa ambayo itawasaidia.
Hii mradi yenyewe tulisikia wakati Ruto alianza kusema atajenga masoko zipromote kazi. Sasa hapo si tukamedi tukangoja kazi ianze. Sasa nilikuja nikiwa mtu wa mkono, nimefunzwa funzwa hapa na hawa wakubwa wetu hapa, tuko na bazenga wetu hapa. Yeye ndo anatufunza funza tu kazi na ako fiti sana, anakufunza kazi yenyewe hadi unajua kazi. Saizi sasa mi nimetosha kukua mason. Hapa wajui huyu ni nani? Wewe umetoka wapi? Unataka mboka, utapiga mboka na roho moja. Sawa, ingizia, piga mboka yako. Unataka kufunzwa, uko ready? Sawa, unafunzwa tu hapo tu. Na nashukuru kwa hiyo. Nashukuru kwa Ruto, yeye ndo ametoa project. Na bado nashukuru kwa hawa wenye wametupea chance ya kuingia hapa ndani kufanya kazi.
Mi nafanya kazi ya carpentry. Nilianza tu kama learner, nilianza tu kama mtu yeyote tu, nilikuja nikajifanya, nikafanya, nikajua. Hii ni box unaona nimeunda hivi, hii inaitwa column, ndio inasimama hapa hivi, korogewe ndio isimame column ya nyumba. Hii kazi inanisaidia like sana juu kama ni mahitaji yote tunapewa pesa huku na inatusaidia. Naweza advise to mayouth wenzangu wasichana, like badala wakae huko nje wa idle, wakuje fanya kazi, iko tu sawa, si ngumu.
Mahali niko nilikuwa na shida, niko na wajukuu wangu, nikashindwa tumelala hata njaa, wacha nijaribu kutafuta kazi. Mimi namwaga maji, nafagia, napepa mbao kidogo. Hii kazi inatuchunga nyumba nalipa, nikanunulia watoto walikuwa hawana uniform, nikawapanga wakiwa smart sahi, wakienda shule wakiwa smart, tumbo nakula, silali njaa, nikafurahia. Nikasema Mungu asaidie serikali ya hii kazi tuendelee na kufanya inatupanga sisi wenye tujiwezi, inatuokoa. Ukiwa na nguvu utapata hapa haki yako.
Hizi ESP market kwa Narok County tuko na 12. Within the next 3 months, leo umefungua mbili, hii ya Suswa na hii ya Ndulele. Kuna zingine within the next 3 months tutakuita utufungulie. Hiyo ni kazi ama ni siasa?
Rais aendelee na hiyo kazi ya kujenga barabara na kuweka stima na kuleta title deed na kujenga hii mambo ya ushanga wa mama wetu waweke pesa kwa mifuko, na tannery ile alianzisha jana kule Ewaso Ng'iro, aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee?
Kila mtu atakuja aseme barabara amejenga, hospitali amejenga, watu ngapi ameunganisha stima, soko ngapi ya kina mama amejenga, affordable housing ngapi amefanya. Hiyo ndio scorecard ya 2027. Hapa katikati kila mtu afanye kazi.